E bana, tupo na Shabani Mpira Pesa, yeye ndivyo ambavyo anatambulika hivyo na wengi mnamfahamu hivyo, mwana Simba kindakindaki.
Kwanza hali yangu barabara barabara, swadakta wa sadakta.
Swalama kabisa.
Na niseme nimpongeze Mwalimu Juma Mgunda Guardiola wa Tanga, mtu mmoja hatari sana, akafanya kitu kimoja cha hatari sana, kwa sababu Kagera sio sehemu ngeni kwetu. Tushapoteza, tushatoka sare, tushapata matokeo. Safari hii mechi zilizobaki 4 zote mechi za maamuzi na za kutumia ukubwa. Tunatumia ukubwa, tunachukua pointi 3 dhidi ya Kagera Sugar. Heshima yetu kubwa tuliokuwa nayo kafu kwa sababu ya kuwakilisha mashindano makubwa ya klabu bingwa. Kwa hiyo wana Simba wote watambue heshima tuliokuwa nayo kwa sababu ya klabu bingwa. Kwa hiyo lazima mwana Simba aliyokuwa nyumbani, aliyokuwa sehemu yote aiombee timu yake ya Simba tuweze kufanikiwa kukamata nafasi ya pili, tushiriki mashindano ya klabu bingwa, hata kama sisi ndio tuna alama nyingi kuliko timu yoyote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Tumekosa ubingwa lakini sisi ni wakubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hamna mkubwa zaidi yetu. Hilo watu lazima wakubali. Heshima tuliopewa na kafu ni kubwa kuliko heshima yao waliokuwa nao hapa ya kubeba ubingwa. Tuko nafasi ya 5 katika ukanda wa Afrika nzima. Kwa hiyo heshima yetu ni kubwa, wasijishushe hadhi yao. Ubingwa waliochukua hao kwa kuungaunga kimipango mipango, ubingwa sisi tumechukua mara 4, wao hii mara 3 na ndio wanaitafuta. Kwa hiyo wasijione wanyonge, wajione na wao wako tayari na wahakikishe wanaipa support timu yao. Wachezaji wetu wanahitaji kampani yetu. Ndio maana hata na sisi tunatembea zaidi ya kilomita 1470 kwenda Bukoba kuhakikisha tunaenda kupambania pointi 3. Je, wewe uliokuwa Bukoba kwa nini usije uwanja wa Kaitaba kuja kuipa support timu yako ya Simba? Nimewaambia kila mechi kwa Simba sasa hivi ni fainali. Kila mechi kwa sasa kwa Simba ni fainali. Kwa hiyo wachezaji wanahitaji support. Benchi la ufundi likiongozwa na Juma Mgunda na Selemani Matola linahitaji support yetu. Bila support ya mashabiki wachezaji na wao wanakuwa wananyongea. Kwa hiyo tuwaonyeshe wachezaji wetu upendo tuliokuwa nao wana Simba. Tuunganishe nguvu moja, tupambane. Pointi 6 za ukanda ule tuchukue zote, turudi Dar es Salaam tumalize mechi zetu zilizobaki. Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutasafiri salama na tutarudi Dar es Salaam na pointi 6.
Sita kibindoni.
Tutachukua pointi 6.
Nafasi ya pili ni ya Simba au unaona karata hapa zinakaa vipi? Simba Azam
Ubingwa tumepoteza. Ubingwa kwa kusema kweli tushapoteza. Kwa sababu Yanga ana mechi kama 4 anahitaji pointi 4. Kwa hiyo ubingwa sisi tushapoteza. Target yetu nafasi ya pili, na hii ndio tunalisema kila siku. Tunapambana tupate nafasi ya pili ili tuwakilishe nchi katika mashindano makubwa kama vile tulivyokuwa wenyewe wakubwa. Huwezi kuwa mkubwa ukashiriki shirikisho. Lazima mkubwa ushiriki mashindano ya klabu bingwa. Hiyo ndio target yetu. Na niwaambie bado haijaisha mpaka iishe.
mpaka ishe.
Na hii inaisha si tukiwa katika nafasi ya pili tunashiriki klabu bingwa. Kama watabeba kombe lao kimagumashi magumashi, basi tunaenda nao klabu bingwa. Mguu kwa mguu tunaenda wote klabu bingwa, tunaenda kuwaonyesha ukubwa wetu uko wapi. Kwa sababu kiporo changu jana nimekitafuna vizuri zaidi.
Uso na bashasha shehe wangu. E bana we.
Nimempiga mtu wa mtu. Kwa hiyo nguvu za mtu mara mtu, ina maana tumempiga mtu ambaye wao walimtegemea, sisi kwetu ndo atakuwa kikwazo. Na jana kulikuwa na mechi ya maamuzi. Kabla sijamuongelea Kagera namuongelea wa jana kwa sababu kelele zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo mechi ya maamuzi tumecheza kikubwa na wachezaji wamefanya maamuzi. Mechi ya jana Guardiola aliangalia akasema hii mechi ya maamuzi na Simba klabu kubwa, lazima na mimi nifanye vitu vya kikubwa. Akatumia ukubwa wake, akawatumia vijana katika ukubwa huo, wakatupa matokeo, na matokeo sio ya kubahatisha, matokeo mujarabu. Kwa hiyo nimefurahi zaidi.
Nafsi yako imesuhuzika.
Imesuhuzika vibaya mno, yani kuliko kitu chochote, kwa sababu mategemeo ya wengi tutapoteza pointi dhidi ya Azam. Lakini sisi Azam hata mechi ya Mwanza tulichukua pointi. Wamshukuru ule mwenye macho ya kulegea kama vile Kalakungu Kayoko, niseme ukweli. Na nampiga vita yule mtoto kwa sababu waamuzi wanatuumiza sana Simba. Lazima niseme kweli. Hata mwamuzi aliyochezesha jana Lagije, sio Lagije, simkubali na simpendi kuliko watu wanavyofikiria. Lazima nizungumze ukweli.
Sasa Simba ichezeshwe na nani?
Mechi zetu waamuzi wanatumaliza, wajaribu kuchezesha sheria 17. Hatutaki kubebwa na mtu yoyote, ila zitumike sheria 17. Waamuzi wanatumaliza sana Ilagije na yule mtoto Sindo Kayoko. Niwaambie viongozi wangu wa klabu ya Simba wapambane na hili, waachane na hao watu. Marefa wako wengi, wanashindwa mpaka na wanawake wakina Tatu Marogo.
Mwamuzi mkubwa mzima unakuwa kama vile ueleweki bwana. Mwamuzi chezesha mpira pale, watu wanaweka hela mule kwenye mipira. Tumeenda kusajili Ayubu Lakred kutoka Morocco kwenye ligi bora kwa pesa nyingi. Mwamuzi unatoka kwenu huko mbali mapolini huko unakuja kutuua. Waamuzi na wapiga vita kuliko TFF waliangalia hili na viongozi wetu waweze kuliangalia hili. Waamuzi yule Alagije na yule Sindo Kayoko wale kwenye klabu yetu, mimi nasemaje, waamuzi wako wengi wale, kwanza wawaache, wasituchezeshe mechi zetu, wanatuua. Huo ndio ukweli, wanatumaliza. Angalia jana anatoa vitu vya ajabu ajabu yule mwalimu na yule kocha na sio jana yule refa
Maana umeanza kutoka kwenye mwamuzi unaenda kwenye
mwamuzi anatufanyia mambo ya ovyo, hasa Ilagije na huyo Kayoko. Hatuwahitaji, na tuwaambie viongozi kama tuliwapa majukumu, tuna uhakika hao viongozi wetu ni bora, walisimamie hili, wawakatae waamuzi. Mbona hata Ulaya watu wanakataa waamuzi? Klabu bingwa National wamewakataa baadhi ya waamuzi kuwachezesha fainali. Na sisi Simba viongozi wetu wakazanie hilo. Tusichezeshe na waamuzi ambao wanajifanya wajui sheria wakati wanazijua. Kama na mipango yao wafanye huko. Simba klabu imewekeza katika kusajili timu. Kwa hiyo lazima tupate matokeo yaliokuwa sahihi, na mtu mwingine atakapopata matokeo kwa atapata matokeo yakiwa sahihi. Nimelizungumza hili kwa sababu na uchungu sana, kwa sababu asilimia kubwa waliotufikisha hapa ni hawa waamuzi. Watu ujue wanalaumu tu, sijui wachezaji, si viongozi, lakini hata waamuzi wametukosti. Mechi ya Azam Mwanza tulikuwa tunapata pointi sisi bila hata wasiwasi. Katua yule mtoto Kayoko anacheka cheka tu. Utasema labda yuko labda na dada zake yuko uwanja na kula mirungi. Lazima atulize akili zake bwana anapochezesha mpira. Watu kwenye mpira wanaweka pesa. Kwa hiyo lazima na yeye ajue thamani ya pesa ya hivi vilabu. Unapozungumzia Simba na Yanga katika nchi hii ni vilabu vikubwa. Usifanye vitu vyako vya ajabu ajabu vya Kiswahili. Kwa hiyo swali uliloniuliza nimetoka kwa sababu hili lilikuwa hapa mdomoni, lisingeongea neno lingine isipokuwa hili la waamuzi. Waamuzi wanatuumiza. Na hasa hawa waamuzi wawili wanashindwa na wakina dada. Leo waamuzi wa kiume wanashindwa na waamuzi wa kina dada. Kayoko na huyu sijui Elagije, hawa watu wahitaji kwenye mechi zetu. Wanatuumiza mno, mno. Nimeona jana Elagije mpaka anamtisha mchezaji wetu asicheze vizuri Kanuti. Kila muda anamnyoshia vidole, anamwambia nitakupa kadi tena tena kwa kupaniki. Inasaidia nini? Mchezaji unapokuwa naye uwanjani dakika 90 unakuwa kama familia yako. Unapompa vitisho mchezaji anakuwa na uoga, anacheza kiuoga. Wanatafutia nini? Tumekata tamaa katika ubingwa, tunagombea nafasi ya pili. Kwa hiyo watu wache tugombee nafasi ya pili, tukashiriki klabu bingwa. Atakayechukua ubingwa na sisi wote tunaenda klabu bingwa. Kwa hiyo wachukue ile kombe, si hatuna bali nao. Sasa hivi tunapambana na Azam tuweze kushiriki mashindano ya klabu bingwa.
safari ya kilomita zaidi ya 1400 na kitu hivi kuitafuta ardhi ya Kagera, na kule mnakwenda kuzisaka alama tatu. Ni furaha ambayo mashabiki, wanachama, wadau wa michezo wanayahitaji zaidi kuliko kitu kingine. Unatazama vipi? Turejee hapo ambapo tulikwamia na ukazungumzia swala la marefa kwanza kabla ya kuzungumzia mchezo huu ambao hivi sasa Simba Sports ipo nao mkononi.
Mchezo wetu wa Kagera mgumu, lazima niseme ukweli, lakini niwaambie wana Simba wa Kagera wajiandae, tunakuja kuungana na wao, tuweke nguvu moja, tuhakikishe tunatoka na pointi 3 Kagera. Kila mechi kwa sasa kwetu ni fainali. Ndio maana mechi tarehe 12 leo tunaanza safari ya kuelekea Kagera. Tukapambane tutakapoweza tuweze kupata matokeo. Na niwaambie wana Simba wote wasikate tamaa. Simba ni timu kubwa. Simba kateleza, wamekosa ubingwa mwaka huu wa 3, lakini bado tuna nafasi ya kuwakilisha nchi. Kwa hiyo wana Simba waipe support timu yao. Naona jana kidogo kidogo morali imeanza kurudi. Na niwaambie wana Bukoba waipokee timu yao kwa shangwe, wajiamini, watembee kifua mbele.
Mechi dhidi ya Azam ambayo ni Mzizima Dabi imerahisisha safari yenu ya kwenda Kagera. Vipi mechi ya Kagera na Simba Sports itarahisisha safari yenu ya kufika Dodoma mpaka Dar es Salaam?
Malengo yetu ndio hayo. Tunatembea kilomita 1470 na tutatembea kilomita zingine zaidi ya kilomita 1000 kuja Dodoma. Tutapata matokeo Kagera na tutakuja Dodoma tutachukua matokeo.